Amekuja mpya ile hamu, da, huyu anampenda sana mtoto mpya au huyu ampenda. Wote wanangu wale ndo ndugu zangu, wale ndo watakaye kuja kujua shida zangu mimi. Kwa hiyo kikubwa ni wale kupata huduma muhimu. Tumia kiki, je, nao mwendelezo wa kufanya kiki nyingine au kama sina na kipaji changu kinaweza kunibeba nikaweza kutoa track nyingine kwenye mziki.
Nimekufia fia, nimekuzimikia kia, mtoto geti kali, INSPECTOR HAROUN Babu kwenye chocho la Jicholauswazi. Time fulani hivi poa sana ya kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu game ya Bongo Flava, kinahusu entertainment ya Tanzania, kinahusu muziki wa kwake brother wa kuitwa INSPECTOR HAROUN Babu. Wanahanya hanya babu yao amerudi tena, au sio bwana? Babu amerudi tena, babu amerudi na kipi ambacho amekuja nacho? Twende tukapige story nyingi uweze kufahamu kile ambacho amerudi nacho babu INSPECTOR HAROUN, au sio? Karibu kwenye chocho ya Jicholauswazi. Mimi naitwa Isco Mswazi. Tuanze tukapige story na brother wa kuitwa INSPECTOR HAROUN uweze kufahamu mengi, au sio? INSPECTOR HAROUN Babu,
Oh, triple five, triple dollar. I'm in here. Babu yao.
wanahanya hanya babu yao amerudi tena.
Nimerudi babu yao, wanapatwa na mshangao ndani ya trap beat napita zaidi yao. Kuupata huu moto ni sawa na mbu kutaka ogelee ndani ya bwawa la ngao. Nimerudi naeka kambi hapa bambi bambi natosha.
Babu yao amerudi tena. Tuanzie hapa kwenye hii project ya wanahanya hanya bro. Ni project ambayo umeipeleka kitani, ina muda kidogo lakini inaendelea kufanya poa. Wanahanya hanya ni style fulani hivi kama umewachokoza chokoza fulani hivi wadogo zako ambao wapo kwenye game. Kwa nini imekuwa vile?
Mi ni babu na katika maisha ujue kuna utani, masiara, bila utani kwenye maisha hatuwezi kwenda. Ina maana kila kitu tukiwa tunaweka serious, hatuwezi kuwa tunafanya jokes, tunataniana, tunacheka, tunafurahi, tunakaribisha uadui, yani tunakuwa tuko kwenye umoja. Lakini huu wimbo kabla sijautoa niliutengeneza tu kama jokes fulani, na hata ukisikiza wadogo zangu niliowataja humu ndani hakuna hata mmoja ambaye niko na conflict naye au labda ameuchukulia vibaya, wanachukulia kama masiara, kwa sababu ukisikiliza kwenye version ya pili nimezungumza kabisa nikatafsiri kwamba jamani ni utani, hatugombani. Kwa hiyo nilitaka kuleta cartoon style fulani ambayo watu wameimiss. Unajua mtu anapo wachoraji ambao wanafanya zile katuni, makatunisti wale, ukimwangalia hata Masudi Kipanya anakuchorea kitu kina question mark, lakini anakufundisha. Yaani mchoro peke yake unatoa mafunzo, alafu ndani yake anakuchekesha, anakupa burudani, unafurahi lakini umeelimika ndani ya kufurahi. Kwa hiyo hata huu wimbo wangu yani nimewatania wadogo zangu, lakini ndani yake pia nawaelimisha kutokana na sanaa inavyoenda. Yeah.
Umewatania wadogo zako ndani yake lakini unawafundisha.
Nawaelimisha.
Roma mwambie Stamina atoe kitambi. Muonekano wa Stamina wa way back na sasa hivi ni tofauti. Stamina wa sasa hivi kama katuna sana fulani hivi.
Yeah.
Na kweli umemwambia Stamina sasa inabidi kweli atoe kitambi kile.
Hamna, sikumaanisha kabisa kama ambavyo watu wanafikiria, lakini ndo kama nilivyosema jokes. Kwanza Stamina ni mwana mazoezi sana, unajua tunacheza naye mpira timu moja ya Bongo Flava FC, sio kwamba ana kitambi kivile, yani hata mimi mwenyewe kifriza sikipo kwa mbali. Like, kwa hiyo sikumaanisha sana, ilikuwa ni jokes tu ambayo unajua kuna kitu fulani ukiimba watu wataanza kujiuliza nini nini. The way wanavyozidi kujiuliza wanapenda kuisikiliza nyimbo, matokeo yake wanaizoea na nyimbo inasogea, na ndio maana umeona imesogea, lakini sijamaanisha kwamba nina conflict au friction na msanii yoyote ambaye nimemtaja. Kama utaona kuna picha za karibuni tulipiga na ndugu yangu Madii hapa, ni kati ya watu ambaye niliwataja kwenye version ya kwanza pia. Nimesema Madii na Nay, msichezee Temeke na nini, lakini kwa maana ya mtu mwingine kwa tafsiri yake anaweza kufikiria da, jamaa anataka kufufua tena beef ile ya East Coast au ya TMK na wasanii wengine. No, nilikuwa nasema tu kama Temeke haijalala pia watu tupo na tunafanya vitu, lakini mwisho wa siku tunakaa pamoja na kina Madii, wadogo zangu kina Dogo Janja, kina Yankila, wengi niliowataja kwenye nyimbo. Sijawahi kuaga na conflict nao na wala haijalenga kwenye beef zaidi kama watu wanavyofikiria, kwa sababu mziki umechange. Alafu trap ni style ambayo wanafanya sana vijana wa sasa hivi ambao wako kwenye tasnia ya hip hop. Ukiangalia wengi wamebadilika kwenye mtindo huo. Kwa hiyo mimi kuonyesha kama ni msanii ambaye niko flexible, naweza kukaa kwenye beat yoyote, hata treni ikipita, yani zile tairi za treni zinavyogonga hivi, mimi naweza nikaflow, nikapata vibe na nikaflow, nikaweka laza, nikaweka mashairi yangu pale. Kwa hiyo nikawaonyesha pia kwenye trap beat naweza kupita.
Lakini nikaitoa tu as a bonus track, na mimi sikutarajia kama itakuwa ni nyimbo ambayo imeenda kama hivyo inavyoenda, na TV station zote wanacheza na watu wanaifurahia, hawajaipokea vibaya asilimia kubwa. Nashukuru kwa hilo.
Okay, kurudi kwa Babu. Game kama sasa hivi inahitaji sana drama. Hiki kitu kwa upande wako kimekaaje, Inspector? Na wewe sasa unakiona vipi na unahakikishaje unafanya wako mziki wako kwa staili gani kwenye comeback hii?
Ya, ni kweli kabisa kwamba kuna platform nyingi sana za kufanya watu wa hit sasa hivi. Nimeona hata nyinyi Jicho la Uswazi hapa uaga na waangalia kwenye social network huko media, naona mna wa interview watu wengi, watu wengi ambao wengine wana trend, sio musician. Umaarufu unapatikana sana kwa sababu ya mabadiliko ya technology. Saizi watu wamekuwa wako kiganjani sana kwenye kuparua parua kurasa, kwa hiyo jambo linamfikia moja kwa moja straight, na ndio maana unaona kuna watu wengine wamepata umaarufu kupitia hizo short social network kutokana na ucomedian wao, jinsi walivyo, uchekeshaji na vitu vingine. Lakini kwenye talent, mimi naamini sana kwenye kipaji. Ukiwa na kipaji cha kweli ni rahisi sana kufika pale juu kuliko uking'ang'aniza sana kutumia hizo drama au style za kiki ambazo magharibi wenzetu wameshaziacha, sisi kwetu ndo zimeingia sana na imekuwa mitindo ya aina watu tofauti tofauti. Lakini haijalishi, na neno langu sio sheria kama Mwana FA anavyopenda kusema. Sikatazi mtu ambaye anapenda kutumia platform za kiki katika style ya kwamba akiona inamfaa na kumuingizia kipato, lakini mimi siamini kwenye kiki kwa sababu nidhamu na heshima ambayo ninayo kwenye jamii ya, na watu wanavyoniongelea ni kwamba ni mtu ambaye sijawahi kuwa na kashfa au drama zile za hapa na pale. Scandal nakuwa nazi avoid, naziepuka sana, najaribu ku protect my neck, nilinde shingo yangu ili nikae kwenye mstari mzuri, kama ambavyo nimepewa jina la Babu. Najua ukipewa jina la Babu yani ni kama heshima fulani ambayo wamenipa. Sasa nikiharibu hiyo CV ya Babu itakuwa kidogo mara imetokea drama hii drama hii, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni naamini sana kwenye kipaji, lakini na siwachukii au kuwakataa ambao wanatumia platform za kiki, kwa sababu ni sehemu ambayo wao wanaona ni njia rahisi ya kutoka na kuweza kusimama. Lakini ushauri wangu wawe na vitu endelevu ambavyo vitawafanya waendelee kutrend, kukaa juu na kuweza kustick kama ambavyo wameweza kuzitengeneza hizo skendo zao zikawafanya wawe maarufu. Sasa kuna ku maintain status, sasa kuweza kulinda jinsi gani unaweza ukaendelea kusurvive, kutengeneza nyimbo ya ikaendelea kuishi kuishi kuishi. Mfano mdogo, nimzungumzia mdogo wangu Diamond Platnumz, anajaribu kuweza kumaintain heshima yake, anajaribu kuonyesha kwamba nipo, na anajaribu kucreate kitu ambacho kila siku watu waone huyu mtu hajaishiwa na ameweza kusimama pale na kustick, na wengine wengi ambao wanafanya vizuri kwenye industry. Kwa hiyo lazima tuwe na misingi ambayo tunaona kabisa kama tumetrend kwa kutumia kiki. Je, nao mwendelezo wa kufanya kiki nyingine, au kama sina na kipaji changu kinaweza kunibeba nikaweza kutoa track nyingine kwenye mziki, au kama ni comedian nikaweza kutengeneza vitu vingi vingi vingi. Na ndio maana unaona yule dada anaitwa Pass Comedy kila leo anaweka vitu vipya na watu wanampenda. Ukimwangalia mtu kama Joti, ana vitu vingi vipya ambavyo Mama Ima wa Kuvanga, umeona. Mimi pia nafuatilia wa macomedian, naona kabisa mdogo wangu Mboto Haji na yuko vizuri. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu. Ukiweza kutrend kwa hiyo kiki, lazima uwe mbunifu na mwendelezo wako uwe unakufanya uweze kutrend na uweze kila siku watu waone umebadilisha na umebuni mbinu nyingine ya kukufanya uwepo pale juu. Vinginevyo watu watakusikia kwenye kiki, baadaye itakuja nyingine, kiki nyingine itakufunika, itakufunika, matokeo yake kiki zinafunikana, unakuwa unaishiwa na huwezi kusonga mbele zaidi.
Okay. Brother, wewe upo kwenye mziki wa Bongo Flava na hip hop muda sana. Kutoka kwa Nikki Mbishi pamoja na Dudu Baya pia ameongelea hicho kitu kwamba wasanii wengi ambao wapo kwenye game kitambo wanashindwa ku maintain sasa hivi game ya sasa hivi, kutoka kwamba watu ambao wapo kwenye media sasa hivi wanataka sana mchange mziki wenu, ule mziki ambao mlikuwa mnaofanya kitambo muondoe tena muwe na mziki ambao wanautaka wao. Hii kitu ipo vipi kwa upande wako?
Ya, kila mtu ana mtazamo wake na huwezi kumbadilisha mtu Mtazamo ambao yeye anafikiria, lakini tunatofautiana kwenye mchanganuo wa mambo. Kila mtu ana fikra yake kwenye mchanganuo wa mambo. Of course vitu kama hivyo vipo. Kuna mwingine anaweza kaa ataka style ya mtu ichange au abadilishe mziki anao aina ya mziki anaofanya. Lakini ukiangalia duniani sasa hivi kote mziki umebadilika. Lakini kubadilika kwa mziki huo, yani kuna mitindo ya style, beat zimebadilika, lakini ile haiwezi kubadilisha identity yako kama INSPECTOR HAROUN. Yani ukisikia oh, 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 unajua huyu INSPECTOR HAROUN. Ukisikia vocals za Afande Sele unajua huyu Afande Sele. Ukisikia Juma Nature unajua huyu Juma Nature. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba we kama mwanamuziki unasomaje ramani ya soko lilipo, watu wanahitaji nini? Hauwezi uka change, kwa sababu ukisikiliza watu hata kama kina Busta Rhymes walikuwa wanafanya hip hop, lakini kuna nyimbo aliimba, hata Notorious B.I.G aliimba. Kwa hiyo simpingi Nikki, ana misimamo yake na ni kati ya wasanii wazuri sana, wana Meltaforce, Punchline, waandishi wazuri wa hip hop Tanzania, lakini yeye ana strategy ambazo anaziona kabisa kwenye industry kwamba akifanya vile anaweza akafelisha hip hop yake. Lakini pia kama kuna namna ambayo unaona ukibadilika usiwapoteze watu wako na mashabiki wako, ukaleta ladha na mziki ukakupa faida kwenye business, it's okay, unafanya. Kwa mfano kama mimi, ndio maana nikakwambia mimi katika kazi zangu za hip hop nafanya hip hop pia, lakini katika mtindo wa Bongo Flava ukiniweka ukiniambia imba hapa naimba. Hata chorus zangu, baadhi ya vitikio vyangu, vibwagizo vyangu nimeimba. Kwa hiyo siwapingi wadogo zangu, wana misimamo yao na kuna kitu wamekiona, lakini mimi kwa mtazamo wangu, kama inatokea wanataka kubadilisha mtindo wa beat, wasikutoe kwenye identity yako, unafanya tu, unafanya ili mradi uone kama hichi kitu kina faida na kinaweza kuingiza income kubwa. Nikafanya business, nikawepo kwenye music industry, ikakusogeza mbele zaidi. Hata hao wanaosema hivyo ni wataalamu wa mastudio, wanajua kabisa kwamba bwana, mtindo huu wa beat ni beat ambazo zipo sasa hizi na mtindo huu wa beat ni old school. Kwa hiyo lazima tuangalie wateja wetu wanahitaji nini. Ili kuweza kufanikiwa lazima usome kwanza sokoni. Nikipeleka nyanya sasa hivi nitauza, wakati huu bwana napeleka sana dagaa kwa sababu watu wamemisi kitu hichi. Sasa hivi sasa msimu wa nanasi, kipeleka mananasi mengi yatauzea kule. Kwa hiyo lazima uangalie watu wanahitaji nini, na hicho ndio kitu kikubwa sana tunachotakiwa sisi tukisome. Mashabiki wetu ni wale wale, japokuwa kizazi na kizazi kinazaliwa, lakini ukirudi nyuma ukifanya kitu kizuri, hata kama wewe ulikuwa umetoka kwenye old school, ukifanya mziki mzuri lazima watu wataupokea. Mfano mdogo tunaona wadogo zetu kama Prince Dully Sykes, Mwana FA anafanya mziki mpaka leo, ameweza kustick na kuweza kufanya hip hop ambayo anafanya kwenye beat za kisasa, lakini kwa style yake kama FA yule yule unamsikia kwenye Alikufa kwa Ngoma, unamsikia kwa leo, wewe endelea tu. Unaona words play na vitu vingine ambazo anafanya kwenye uandishi wake, jinsi anavyonata na beat, yani misingi yote ya hip hop ipo, lakini unamsikiliza kwenye mtindo wa kisasa na ukaridhika, ukaona amefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo misimamo wakati mwingine inaweza ikapotosha, au misimamo wakati mwingine inaweza ikasaidia.
Okay, misimamo inaweza ikapotosha lakini inaweza ikasaidia pia. Wanahanyahanya, mdogo wangu Kiba na Diamond, pigeni saruti. This time kama wiki moja hivi na nusu au wiki mbili, nimeona Instagram yako umeposti picha bro, lakini ukiwa na bodyguard wawili nyuma. Picha kidogo sina ile picha kidogo sio kwamba nao unakuja kwa wadogo zako sasa kule kina Diamond ambao nao siku hizi wanatembea na mabodyguard.
Yeah, style. Unajua ile picha imewakanganya watu wengi sana kuona dah bana imekuwaje tena bana brother na yeye nini. Tunasema unajua ukishakuwa brand of course unahitaji hata kipindi kile, sema kipindi si tumefanya mziki kabla ya social network, unajua sisi tumefanya mziki kabla hizi Android ni smartphone na nini, lakini tulifanikiwa kutambulika East and Central Africa na duniani. Wakati huo tunaanza, watu wanaingia kwenye internet cafe kwenda kuziingiza nyimbo huko ili kusudi ziweze kusambaa duniani. CD ilikuwa inafika Mwanza siku 3, lakini leo hii unatuma kwa email address tu, haina haja kumara CD imevunjika sijui katume wapi na vitu kama hizo. Kwa hiyo Labda niseme kitu kimoja, ni kwamba kwanza kusema saluti, of course ni wadogo zangu ambao niliwatangulia kwenye industry, alafu nawapenda na wote wanafanya vizuri, kila mmoja na mtindo wake. Kiba na style yake, Diamond ana style yake. Mimi sina cha kuwashauri, lakini najivunia uwepo wao kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Na sisi tunapata wakati mgumu, wakati mwingine mtu anakuja na kuuliza, kati hao nani mkali? Unamwambia mimi kama artist sina jibu, naona kila mtu anafanya kwa uwezo wake na kila mtu ana style yake, na nisingefikiria labda kufikia wakati niwe nimeonekana nimebase wapi, kwa sababu the same wote ni wadogo zangu. Mimi nikiwa kama baba wa familia, ujue watoto wangu wote nawapenda. Sitaki kuonyesha tofauti ndani ya nyumba, yupi nampenda zaidi. Amekuja mpya ile hamu, da, huyu anampenda sana mtoto mpya au huyu ampenda. Wote wanangu, wale ndo ndugu zangu, wale ndo watakaye kuja kujua shida zangu mimi. Kwa hiyo kikubwa ni wale kupata huduma muhimu. Kwa hiyo niseme mimi sibagui, alafu huwaga nachukia sana friction. Wote wadogo zangu wanafanya vizuri kwa nafasi yao, na ile hali ya kuwa na mabodyguard ni unaweza ukawa na walinzi, lakini mwingine anakuwa hachukui picha na kutungika au kuweka kwenye page yake, labda public ikaona, unaona. Lakini sisi zamani tulikuwa tuna watu, wakati huo tuko Gangwe Mob, tuna Masai Entertainment Inc. Wakati huo bosi wetu alikuwa Sebastian Maganga ambaye ni bosi sasa hivi Clouds Media pale. Yeye ndio alikuwa bosi wetu wa Gangwe Mob, lakini pia alitutengenezea platform nzuri sana. Sisi tulikuwa tuna financial manager, tulikuwa tuna road manager, tulikuwa tuna stage manager, tuna cameraman. Yaani ni vitu wanavyovifanya wadogo zetu sasa hivi, sisi tulivifanya kuanzia 2001 huko 99, 2000, hivyo vitu tulikuwa tunavifanya, lakini kwa sababu kipindi kile kulikuwa simu za kuparua parua hazikuwepo, kwa hiyo tulikuwa hatuna page. Labda kama una page ni sana sana ilikuwa Facebook tu, na yenyewe ilichelewa kuja. Kwa hiyo zilikuwa hazitungikwi zile kwenye mitandao. Kwa hiyo watu walikuwa hawaoni kama watu wanaongozana na watu gani. Lakini watu ambao walikuwa wanakuja kwenye performance zetu kama The Gangwe Mob wanajua kabisa kama watu walikuwa na watu wao nyuma yao. Mfano wake hata TMK Wanaume Family kulikuwa kuna watu nyuma yetu, ambao wanamwangalia Nature, wanamwangalia kwa sababu unajua ukishakuwa brand, ukishakuwa mtu mashuhuri, unaelewa? Wanasema public figure. Ukisha kwenda huko sasa, ushakuwa mtu mashuhuri, watu wanakutazama kwa mtazamo mwingine. Kuna mwingine anaweza akaja tu akufunye, anaona kama labda wewe sio binadamu wa kawaida. Kila mtu ana mtazamo yake. Kuna wengine wanaona kama wewe labda huwezi kwenda chooni hivi. Kuna mwingine anafikiri labda wewe hautamani miguu ya kuku, ile supu inayopika Uswahilini ile ya miguu ya kuku na vichwa vya kuku. Hata Diamond Platnumz anatamani sana, lakini sasa hivi hawezi kula, lazima amtume mtu na hotpot aende kubeba amletee akumbuke Manzese. Unaelewa eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo sana na kwa sababu tushaji brand, tushakuwa watu mashuhuri, lazima tuwe na watu wanatuangalia. Ukishakuwa mtu mashuhuri lazima uwekewe ulinzi, kwa sababu pia kuna mtu mwingine tu from nowhere anataka kukujaribu. Mfano mdogo, kama uliona kuna clip moja ilienea sana kama miezi mitatu minne nyuma iliyopita, Arnold Schwarzenegger alienda kutembelea South Africa, yuko kwenye sehemu ya open hivi, sehemu ambayo watu wanajipatia vyakula, vinywaji na nini. Dogo tu alitoka kabinuka sarakasi akamrukia miguu miwili. Nia ya dogo yule pengine ilikuwa sio kumdhuru, lakini alitaka aone Schwarzenegger nikifanya hivi atafanya nini kwa fikra zake pengine. Lakini mabodyguard pale wakamzuia zuia, wakaja watu wa ulinzi wakamchukua. Umeshaona Tanzania tulitembelewa na timu kubwa sana hapa, nyingi nyingi, watu wakaenda wakamkumbatia Wayne Rooney, mtu akaporomoka akaenda Kwa hiyo ukishakuwa mtu maarufu lazima uwekewe ulinzi na uweze kukugadi, kwa sababu kuna mambo mengine madogo madogo, yani kuna vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia kwenye jamii ikaleta sura mbaya. Manake wewe ni binadamu pia kama binadamu mwingine. Mtu anaweza akaja akakuropokea tu, wewe ukapandwa na jazba, labda ukamjibu vibaya, kumbe ni shabiki wako, labda akakuuliza swali baya. Kwa hiyo Isiwape shaka sana kuona jamaa ndo ameingia kwenye hizo platform, pia na mimi nahitaji ulinzi. Kwa hiyo si kitu cha ajabu sana. Nilikuwa kwenye mkutano wa Hyatt Regency, kwa hiyo nikawa na wale watu. Ni kama mtu mwingine tu anavyofanya kuwa na mabodyguard, ni kama sio show off, ni jambo la kawaida, ni jambo la ulinzi na usalama, kwa sababu dunia inapoelekea sasa hivi ni kuna mambo mengi sana chini ya jua. Yeah.